Haleluya, na natumai kwamba uko mzima kabisa. Ni wakati mwingine mwema kabisa, tumeingia katika meza yetu ya Biblia Waziwazi. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi, nikitumai kwamba unaendelea kushinda na unaendelea kutazama Galilaya. Mchungaji, uko mzima?
Naam, si jambo, nashukuru kabisa.
Imekuwa ni muda imekuwa ni muda, lakini Mungu ameturudisha salama na najua kwamba itakuwa nzuri kabisa.
Tunashukuru Mungu ameturudisha tena. Amen.
Kwa hivyo karibu sana, bila shaka mchungaji Boniface Makanda yuko hapa, na kumbuka pia kushare na kuacha comment katika video hii.
Amina.
Unaweza pia ukasubscribe kwa YouTube channel zetu yake mchungaji na yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Boniface Makanda. Naam.
Basi karibu sana, karibu sana katika Biblia Waziwazi. Na mchungaji, kuna kitu sijui kwa Kiswahili tutaitaje, lakini tunaweza tukaita tu soul ties.
Amen. Naam. Kwa Kiswahili wengi wanaita ni kama kupatana kwa roho ama kwa nafsi, lakini haswa watu unapotumia lugha ya Kiingereza nadhani watu wanaielewa zaidi.
Soul ties, si ndio?
Naam, soul ties.
Soul ties.
Naam.
So kwa mtu ambaye labda anauliza soul ties ni nini?
Naam.
Ni nini hiki?
Kwa kweli tumeona maswali mengi yamekuwa akija, maana unapata mtu anaambiwa uko na unbroken soul ties, mara sijui vitu kama hivi, na labda ningependa tuweze kusoma Biblia ili tuweze kuanzia mahali pale, maana sisi kwa kawaida yetu msingi wetu ni Biblia.
Yes. Ndio maana tunasema Biblia waziwazi kabisa.
Naam. Hebu fungua Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari mdogo wa kwanza, tuone Biblia inasema nini.
Samueli wa kwanza
Sura ya 18.
sura ya 18.
Naam, mstari wa kwanza.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi, zilishikana.
Naam. Yaani roho zilishikana, zilishikana ni kama they became one.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
mwenyewe.
In other words, inamaanisha kwamba Yonathani alifanyika kuwa Daudi, Daudi akafanyika kuwa Yonathani. Wali make covenant ikakuwa moja. Kwa hivyo unapata kwamba kuna kitu ambacho ningependa sana watu waweze kujua hivi. Dada yangu, ni kwamba ulimwengu huu unatawaliwa na ulimwengu mara mbili. Ulimwengu ambao tunaishi leo unaongozwa na ulimwengu mara mbili. Ulimwengu wa kawaida unaoonekana na ulimwengu wa kiroho ambao hauonekani.
Onekani, ndio.
Na yafaa ujue kwamba ulimwengu wa kiroho ambao hauonekani na macho ndio unatawala ulimwengu unaoonekana na macho.
Onekana. Okay.
Nitarudia hapo vizuri. Ulimwengu usioonekana kwa macho ambao ni wa kiroho ndio huwa unatawala ulimwengu ambao unaonekana ambao ni wa kawaida.
Yani the spiritual, yes, the physical.
The spiritual world controls the physical world.
Okay. Okay.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba chochote ambacho unaona kinafanyika katika ulimwengu wa asili kimefanyika katika ulimwengu wa kawaida, kwa ulimwengu wa rohoni kwanza, ndiposa kinakuja kumanifest huku.
Okay. Okay.
Ni kama kwa mfano kitu kinaitwa ajali. In believers, katika maisha ya Kristo hakuna kitu kama ajali. Maana kile kitu ambacho wewe unaona kama ni ajali ni kitu ambacho ulimwengu wa rohoni umekipanga. Ulimwengu wa rohoni, unajua unapoongea kuhusu ulimwengu wa rohoni, tunazungumzia both ulimwengu wa rohoni ambao ni nzuri na pia ulimwengu wa rohoni ambao ni mbaya. Kwa hivyo unapata kwamba katika ulimwengu wa rohoni wa giza, kitu kama ajali ni kitu ambacho adui amepanga, akaandika, akatengeneza timetable yake, akamaliza. Kisha wakati ambapo kinatimia, sisi ambao macho ya rohoni wakati mwingine hayajafunguka tunaona ni kama ni kitu kimefanyika kwa ghafla, kwa hivyo ni ajali. Lakini katika ulimwengu wa rohoni hiki ni kitu kilipangwa, kikatengenezewa time yake. Ni kama vile unaweza kuweka program simu yako alarm, ikifika saa fulani alarm ilie.
Inalia.
Hivyo basi inakuwa imetengenezwa kwamba ikifika saa ile italia. Kwa hivyo sisi tunaweza ona kama ni kitu imefanyika kwa ghafla, imetushangaza, hivyo inaitwa ajali. Lakini katika ulimwengu wa rohoni si ajali. Hivyo basi yafaa uelewa kwamba hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa asili ama physical ambacho kijafanyika na kukamilika katika ulimwengu wa rohoni.
Wa rohoni, okay.
Chochote ambacho kinafanyika. Sasa unapozungumza mambo ya soul tie, soul tie hizi ni mambo, unajua ni mambo ya soul, ni nafsi.
Yes.
Hii ni mambo ambayo imefanyika katika ulimwengu wa rohoni. Lakini sasa sisi wanadamu tunaziona matokeo yake katika ulimwengu wa asili.
Wasili, ndio.
Kwa mfano, kitu kama divorce. Divorce haiwezi kufanyika tu hivi katika physical kama haijafanyika katika ulimwengu wa rohoni.
Okay, imeanza katika ulimwengu wa kiroho.
Inaanza katika ulimwengu wa rohoni. Na utagundua kwamba katika divorce mingi, chanzo cha divorce ni kitu kidogo sana.
Ehe.
Ni kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu mambo haya yote yalikuwa yamefanyika katika ulimwengu wa rohoni kwanza, kisha baadaye inakuja tu kutimia hapa.
Mhm. Ndio.
Kitu kama kufutwa kazi, hauanzi kufutwa kazi kwa kuandikiwa barua.
Mhm.
Wewe ulifutwa kitambo sana. Unaweza kuwa labda katika ulimwengu wa rohoni ulifutwa mwaka jana. Sasa programu yao wametengeneza tu, ndiposa wakati mtu anafutwa unasema hata hakukuwa na sababu ya maana.
Mm. Mm.
Kuna kitu wakati fulani kule kilifanyika katika ulimwengu wa rohoni ambapo ulipoitrigger ukaandikiwa wewe yako imeisha na wake programu.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo basi imekuwa ikiendelea tu pole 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 pole. Sasa inapofanyika saa hizi ina fulfill timetable yao katika ulimwengu wa rohoni, ambapo sasa sisi kwa vile wakati tuko mpaka na mwili wa asili, tunapokuwa na mwili wa asili inamaanisha kwamba hatuishi katika ulimwengu wa rohoni 24 hours.
Okay. Mm. Yes.
Wale ambao hawana mwili wa asili kama huu, kama malaika sasa, wanaweza kuishi katika ulimwengu wa rohoni 24 hours.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo basi usipoelewa ya kwamba chochote kinachofanyika leo hapa kimefanyika katika ulimwengu wa rohoni, ni kwa mfano hawa wasikilizaji wetu na watazamaji ambao wanatutazama leo hii, do you know why Mungu amewaleta hapa na kwa nini wanatupata hivi na kwa nini inawasaidia?
Mm. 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 Mm.
Ni kwa sababu kabla hatujakuja kuwazungumzia vile tunavyozungumza sasa, haya maneno tulizungumza nao katika ulimwengu wa rohoni na tukawa tunakaa na ndiposa hata ulipoingia usema hey, leo tunaongea kuhusu jambo hili na ndio nilokuwa nalo.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hiyo ni jambo tumeshawaongea tayari kitambo. Sasa saa hizi tunafuatilia tu kile ambacho ulimwengu wa roho umeshathibitisha.
Mhm. Mm.
Na tukizungumza kile ambacho ulimwengu wa rohoni haujathibitisha, unapata kwamba hakiwi cha baraka ama cha msaada katika mwanadamu.
Umethibitisha, ndio. Mm. Mhm.
Hivyo basi tunapoongea kuhusu mambo ya soul tie, tunaongea kuhusu vitu ambavyo havionekani, ni vya kiroho, ilhali vina madhara ambayo ina affect maisha ya mwanadamu ya kawaida.
Okay. Soul ties, ehe. Mm. Mhm.
Kwa hivyo Biblia ikasema kwamba Saulo na Jonathani wakaambatana, yani wakakuwa na soul tie, they made a soul tie, they made a covenant, wakakuwa kitu kimoja.
Okay, okay. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaposema tutafsiri maana ya neno soul tie, kwa Kiingereza inaweza sema hivi: a soul tie is a linkage in the soul realm between two people.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama kuambatana katika ulimwengu wa nafsi ambao kunahusu watu wangapi? Wawili.
Wawili.
It's about more souls joined together in the spiritual realm. Yani nafsi inafanyika, nafsi ama hali nafsi za watu ama mioyo ya watu inashikana zaidi ya kawaida.
Mm.
Inafaa ujua kwamba soul tie si ya kwamba kila soul tie ni mbaya na sio ya kwamba kila soul tie ni nzuri.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo soul tie huwa zinaleta number one benefit, spiritual benefit results, na zingine zinaletanga negative result.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba a tie is formed when you are extremely close to someone or something.
Mm.
Yani wakati unakuwa karibu na mtu, unaona kama mtoto unajua vile Mungu ameumba watu na ameumba watoto.
Okay. Na mtu, ehe. Mm.
Mtoto akizaliwa
Mm.
mama hahitaji a lot of struggle kukuwa na love na affection ya mtoto, hapana.
Mm. Mhm.
Baba anahitaji. That's why for a man to win the heart of a child, you must work for it.
Mhm. Mm.
Unlike a mother.
Ehe.
Why? A mother, mtoto alipokuwa angali kwa tumbo, the soul was one.
Mm.
It was like one, ilikuwa in tuned, ilikuwa pamoja.
Mm. Mm.
Mtoto akawa anakula chakula kupitia kwa kitovu cha mama, wameshikana tayari, wameshikana.
Mm. Mm. Mm.
Akizaliwa mtoto anawekwa hapa karibu, anaonyeshwa matiti.
Yeah.
Sasa kila wakati akiwa na njaa anajua tu the only God who can save me wakati wa njaa ni mama.
Mm. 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 Ni mama.
Na akiona mama hashughuliki, ana signal, anajua hey, what do I need to do to come?
Mm. Mm. Mm.
Anapiga nduru, anajua tu akipiga nduru mama anaitika.
Mhm. Mm. Yes.
Alafu mtoto unapata kila siku, you don't know how many times mama huwa anahug mtoto wake per day, mtoto akiwa mdogo, kila wakati ako hapa anamuita majina, mami, daddy, anamshika.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa katika hiyo hali anaumba kitu ambacho mtoto anaanza kuona kwamba my security number one, my best friend, my best security ni huyu.
Mm. Mm.
For a man you must win that. How do you win that?
Mhm.
You now start becoming friendly, unaanza kusonga karibu na mtoto, na mama akiwa mzuri anaanza kuambia mtoto daddy, daddy.
Mm. Mm.
Alafu akisikia kitu kinagonga nje, ili mama akusaidie angalau mtoto ajua kwamba The mother is not the only security. Nisikia mama anamwambia mtoto sasa, huyu mtu akija taambia daddy. Sasa mtoto anajua, I thought you are the best security, kumbe you have another person stronger than you. Unaona? Sasa mtoto anaanza sasa upande wa baba na mtoto, mtoto anaanza kuwa ni kwa sababu ya the security anaweza pata akiwa na baba. Lakini for a mom is automatic because anajua hakuwa anaitisha chochote, but akiwa hapa the child was secure and protected. Kwa hivyo unapata kwamba hivi ndivyo soul tie huwa inaumbika. Na soul tie inaweza kuletea mambo mazuri na kuna soul tie inaweza kuletea mambo mabaya.
Na mabaya. Labda mtu anauliza, so yes, tumeelewa soul ties.
Naam. Naam.
Kuna aina, kwa sababu tunaposema soul ties, labda wengi watadhania kwamba ni katika uhusiano tu wa kimapenzi.
Naam. Wa kimapenzi.
Unajua, labda kuna aina za soul ties.
Naam. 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 Na unajua watu wanakuwa hizi soul tie huwa zinaumbika number one kwa best friends. Number two zinaumbika kwa vitu kama magari. Kuna watu ambao nafsi zao guza gari yake hata hawezi kukula, anakumaliza, yani soul tie yake iko tu kwa gari, ako too connected na gari yake mpaka hata mtu akipita pale, hata alarm ikilia tu hivi ametoka mbio, maana anataka kuangalia. Hasa watu ambao bahati mbaya ama bahati nzuri ulilelewa katika hali ya umaskini na Mungu akakuja sasa akakubariki na kaokada kidogo. Sasa hapo roho inagonga tu pale, hata penye amepark anataka tu akae pale angalia kesho mtu ehe.
Akiangalia.
Jambo la tatu ni nyumba. Kuna watu ambao wako addicted kwa nyumba zao. Kuna mtu akienda ugenini mahali pengine, usingizi haukuji, anang'ang'ana the whole night, ana struggle. Akirudi kwa nyumba yake, akiingia tu hivi kaa kwa kiti, usingizi unamchukua, ako tu addicted kwa nyumba yake.
Usingizi.
Kuna vitu vingine kama pesa na utajiri. Kuna watu wako addicted na utajiri na pesa, yaani kiasi ya kwamba akisikia kuna pesa afadhali akufe, lakini hawezi kustahimili kukaa pasipo pesa.
Yeah.
Kwa hivyo unapata kwamba wengine wanakuwa addicted kwa career ama kwa kazi, wale tunaitanga workaholic.
We. Ehe.
Yaani hao ni wale ambao wanaona kwamba hawawezi wakaendelea, ama yani anaona hata akiwa absent siku moja kazi iendelea, ama mtu mwingine yani ana assume chochote ambacho mwingine anafanya hakifai.
Kazi haiwezi endelea. Na wale ni wale watu hata kazini awezi akachukua leave because anaona nikienda leave kazi itaharibika na kazi yangu itachukuliwa.
Naam, hawezi, mtu mwingine atachukua kazi yangu ama kazi itaharibika. They are so addicted to that. And do you know one danger about that is because you try to make other people look like they are not capable of doing that. You feel insecure. Unakuwa insecure mpaka wewe ni boss kazini, lakini pale kazini unakaa pale unataka tu kaa kuchunguza wafanyikazi, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, huwezi, amesema nini, huyu amesema nini.
Amesema nini? Yeah.
Sasa hapo unapata hata makanisani iko hivyo, unapata mchungaji ambaye ako na watu kama watatu hivi ambao wanakaa naye, lakini anatumia wewe kumpatia information ya wengine, alafu anatumia huyu pia kumpatia information ya hao, huyu pia.
Oh. Okay.
Sasa mkiwa pale kila mtu anachunguza mwenzake na mwenzake, na kuna anayejua. Sasa wewe unaniletea habari za hawa Chelsea walikuwa wanasema hivi na hivi na hivi na hivi, unaangalia. Alafu Chelsea anakuja kwambia akina Eva walikuwa wanasema hivi hivi, anaangalia. Sasa nani alikuwa anasema hivi hivi. Kwa hivyo unapata kwamba wanakuwa na insecure because they are born katika hiyo hali. Kwa hivyo sasa katika sehemu ambayo inaenda, nataka tuweze kuangalia sehemu ambazo vitu kama hivi soul tie zinajifunga.
Okay.
Na kwa nini soul tie inajifunga? Sababu moja ni Matthew chapter 6 verse 21.
Okay.
Matthew 6:21.
Matthew 6. Okay, wache nisome alafu katika episode ijayo.
Nataka usome hapo alafu labda tuendelee. Naam.
Matthew 6 21.
21. Mathayo 6:21.
Inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, hapo utakapokuwapo na moyo wako.
Mahali hazina yako iko, where your investments, where your mind, where your treasure is, that is where your heart will also be.
Powerful.
So for you to tell where your soul tie is, you look at where you have been investing so much.
Okay.
Unaangalia mahali ambapo umekuwa ukiwekeza sana. Then hapo you are able to tell soul tie yangu iko hapa.
Iko hapa. Okay.
Naam, kwa hivyo hii itakusaidia tu kujua mahali ambapo soul tie yako ipo.
Sawa. Sasa hapo umetuelezea vizuri.
Sasa tunapokuja tunaanza kuangalia kuhusu aina ya soul ties na vile ambavyo zinakaa zinaingia mahali pale, the effects of soul ties in people's lives.
Sawa sawa.
Mchungaji ameelezea vizuri, kwa hivyo sina haja kurudia pale, na umeelewa vizuri kabisa soul ties ni nini. Labda wengine tulikuwa tunadhania kwamba soul ties ni kati ya watu tu, lakini hata kazi, hata nyumba, pesa, vitu kama vile, na mchungaji ametuelezea vizuri kabisa. Basi katika kipindi kijacho ataendelea kuelezea mambo kama haya, effects za soul ties ni gani. Ninajua kwamba itakuwa nzuri kabisa. Ni swala ambalo ni muhimu sana hasa katika maisha ya leo. Zidi kusubscribe kwa YouTube channel ya mchungaji na yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Boniface Makanda
Ubarikiwe kabisa. Imekuwa ni Biblia Waziwazi.
Wazi wazi.